Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, kazi yetu kubwa ni kukuletea uchambuzi wa kila video mpya ambayo ina make headlines, na this time tumekuletea uchambuzi wa video mpya ya msanii JayMelody ambayo inafahamika kwa jina la Nitasema. Ebana, ni bonge moja la chupa. By the way, tunafahamu kwamba JayMelody ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa pia na wanazingatia kipengele cha vichupa, lakini kuandika pia ngoma kali, na this time tumekuletea reaction ya video yake ya wimbo mpya wa Nitasema. Ebana, ni noma sana. Ebana, siku ya Januari 12 mwaka huu 2023 msanii JayMelody alidropisha audio ya wimbo wake mpya wa Nitasema, na of course moja kati ya audio ambayo ilienda viral sana, moja kati ya audio ambayo ilitrend sana mtandaoni pamoja na mtaani, na hadi leo hii ina zaidi ya views 2,200,000. Of course sio kitu kidogo kwa msanii kama Marioo audio kwenda viral takriban ndani ya wiki 3, na ni moja kati ya audio kubwa by the way, lakini this time around ameweza kuachia video ya wimbo wake huo mpya wa Nitasema. Ebana, Nitasema ni wimbo fulani vya mahaba. By the way, tunafahamu kwamba JayMelody ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana katika kuandika ngoma za mapenzi, lakini script ambazo zimechorwa by the way ni script kali. Tumependa the way ambavyo director ameweza kupangilia matukio. Msanii JayMelody anaonekana amealikwa kwenye events ambayo inafanyika kipande fulani hivi. Of course tumeona bonge moja la klabu, bonge moja la pabu ambayo watu wengi pendeza, wanaonekana pia wana enjoy, na MC anamkaribisha JayMelody ili aweze kufanya performance. Lakini kubwa, baada ya msanii JayMelody kufanya performance kwenye ile klabu, moja kati ya wahudumu ambao walikuwa wanatoa huduma pale alimzimia kinomanoma. Of course utakuwa unamuona bonge moja la piskali ambaye JayMelody kumpenda na atamwambia kila kitu na atamweleza pia hisia zake. Ebana, na of course pia tuliona ukaribu kati ya JayMelody pamoja na yule binti ambaye anahudumu kwenye ile klabu. By the way, tumependa mtiririko wa matukio, lakini tumependa director namna ambavyo amepangilia mavazi ya wale watu ambao wapo kwenye ile events, lakini tumeona pia performance ya JayMelody tumeona inashangiliwa na watu wengi ambao wametokea kwenye ile events. Tumeona kuna wazee wa rika mbalimbali, tumeona kuna watoto, kuna mabinti wadogo. Of course all in all wanaonekana wana enjoy performance ya JayMelody kwenye ile klabu baada ya kuitwa na MC. Na moja kati ya kitu ambacho tumekinoti au director amekifikisha kwa umma pia ni kwamba JayMelody ngoma zake zinapendwa na rika tofauti tofauti. Tumeona wazee pia wana enjoy performance na watoto wadogo pia. Shout out sana kwa director, lakini pia shout out sana kwa JayMelody kwa kuweza kufanya bonge moja la hit, na of course tunafahamu ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa kama ambavyo tumekujuza last time. Ukipanga wasanii watano wakali kutokea Bongo 255 basi huwezi kosa kumtaja mtu mzima JayMelody. Ebana, lakini kitu kingine ambacho nimekinoti ni kwamba JayMelody ni msanii fulani hivi ambaye sijui hata nimzungumzie vipi, kwa sababu baada ya kuachia video kupitia comment nimeona watu wengi kutokea katika mataifa mbalimbali wanaonekana wanamkubali sana JayMelody. Kuna mashabiki kutokea Kenya, kutokea Uganda, kutokea Mozambiki, kutokea USA of course, na mataifa mbalimbali wameonekana wamecomment na kusema kuwa wao ni blood fans wa msanii JayMelody. Of course tunafahamu kwamba JayMelody kuna baadhi ya ngoma zake ukizichukua zinakuwa kama dedication kwa mpenzi wako, na kwa msimu huu wa makopakopa, nazungumzia msimu wa Valentine, ukichukua ngoma kama ya Nitasema na unamsikilizisha mpenzi wako, of course itakuwa ni bonge moja la zawadi. Kwa hiyo ni msanii fulani hivi ambaye ngoma zake zinapendwa na watu wengi, lakini pia kila rika na jinsia pia tofauti tofauti, yani jinsia ya kike wanazikubali ngoma za JayMelody, lakini pia washikaji mabisho bana, ni noma sana.
Ebana, director ambaye amehusika kuandika script kali za video ya wimbo mpya wa Nitasema, director ambaye amehakikisha anapangilia mavazi, anapangilia pia location pamoja na setup ni director Kelly Film. Hatujawahi kumuona sana kwenye vichupa vya wasanii. Of course ni jina ngeni kidogo, lakini ni moja kati ya madirector wakali. Of course tunaona atakuwa bonge moja la director next time. Hatujafahamu ni director ambaye ameshawahi kushuti video nyingi za wasanii, lakini ndo kwa mara ya kwanza tunamuona kwa msanii JayMelody, yani kwa msanii mkubwa. Ebana, shout out sana kwa Kelly Film kwa kuweza kufanya bonge moja la chupa la msanii JayMelody Nitasema. Ebana, nimeshindwa kukuwekea official video kwa sababu za kiakimiliki, lakini nimekuwekea linki ya video ya wimbo mpya wa Nitasema kwenye description. Kwa hiyo utaicheki description hapo, utakutana na link ya blue, utakina itakupeleka moja kwa moja kwenye official YouTube ya JayMelody na unaweza kuicheki official video. Lakini kama una chochote ambacho ungependa kumshauri msanii JayMelody, lakini kama una chochote ambacho ungependa kushauri kuhusiana na video ya wimbo wake mpya wa Nitasema, tuandikie maoni yako kwenye comment section ebana, na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kabla sijakuaga, nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza na una click alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Ebana, mimi na sign out muda huu till next time, so bye bye.